Giza lilitanda duniani, lakini akatokea mmoja, mganga wa mwisho.
Kijana, nakuhitaji kwenye msitu wa Mbangwi sasa hivi. Sasa hivi. Usipoteze hata nukta.
Mwanangu vipi, mbona unaangalia huku, kuna nini?
Yeah, najua ni siku yetu ya kuenjoy lakini samahani. Kuna dharura imejitokeza ghafla, inabidi yani inanilazimu mimi niondoke.
Dharura kwa kuangalia huku.
Hello. Ah, habari bwana. Naam, kwema. Ah, bana ile ndio. Yule nilimwambia na akasema kile kiwanja kipo. Kwa hiyo maana yake kwamba wewe utapokuwa wewe tayari, mimi uniambie ili twende. Mimi nimekiona. Nimekiona ni kizuri, kizuri tu wewe kinakufaa. Wewe bosi wangu kinakufaa. Siku zote mtu anaotoa hela anatakiwa hela yake hata kama ananunua ijulikane hiyo hela yake kweli kanunua kwa jambo fulani. Lakini kwamba tena isiwe ndio. Ndio. Wewe bosi wangu usijali wala wewe hapa umefika hapa.
Yaani nitakuelewesha nikifika nyumbani. Nafikiri nakuacha hapa, tutakutana nyumbani sawa?
Sawa, malizia basi.
Mke wangu, ni dharura ya ghafla sana. Usijisikie vibaya. Nitakuelezea nikifika nyumbani sawa? Wewe endelea. Sawa.
Moyo wadunda ndani ya kimya.
Mwezi wajificha nyuma ya mawingu, miti yatikisika kwa sauti nzito.
Eh. Aye bosi bosi. Samahani kidogo ngoja ngoja kidogo nitakupigia.
Ndani ya ukungu, woga wa usiku washika mioyo.
Haya poa. Si yule jamaa yule. Unaona bwana? Hapa limeanzia huku linaendea hivi. Tunakula kule linaenda kule. Labda nikakuonyesha katika kona ambazo zilikuwepo kwa sababu siku mimi sipo. Leo tupo hapa. Siku mimi sipo kwa sababu na mimi mtu wa kusafiri safiri. Tunaanzia kona hii. Kona hii imekula hadi kwenye huo mti. Kwenye hapa. Umeelewa? Kisha kwenda huku, kienda tukianzia hapa mule kote katika huo mti. Umeona huo mti? Ila huo mti upo ndani huko. Kwa maana yake ile inapita nyuma. Umeelewa hapo?
Ndio.
Kwa hiyo twende basi tumalizie. Ule mbuyu. Pale katika mbuyu kwenye majani sasa kula kote hivi. Kule kule hadi kule hadi kwenye kona ile kwenye ule mti ule unapita mule mule, lakini kwa sababu tunakwenda kote nitakuonyesha.
Ngoja bwana. Hivi ni nini?
Hizo si watoto hawa wanacheza mpira hapa. Hiki kiwanja usio na shida wala nini wala wasiwasi usiwe nayo.
Ah, sasa lakini mbona kama vile vitambaa vimepangiliwa kama mambo ya sijaelewa.
Yaani wewe ondoa shaka. Hapa sisi hawa watoto wanapocheza muda mwingine hivyo vitambaa wanafunga kichwani, mara akafunga kiunoni kujikana huyu timu fulani, huyu timu fulani kwa viwili, cheusi na chekundu. Kwa hapo hauwezi hata kama mpira huwezi kuona wote wanavaa jezi moja.
Oh.
Kama mechi haiwezi kuvaa jezi moja, maana yake wanatumia kufunga kichwani, wengine wanafunga. Yaani ili ujue ishara kama wewe ndugu yako, mimi sio ndugu yako. Yaani ondoa shaka kabisa.
Sawa. Kwa hiyo unanihakikishia kwamba eneo ni salama.
Hili eneo ni salama kwa sababu hapa mimi nipo na huyo hata huyo mwenyewe atakuja hapa, yani hakuna matatizo kabisa. Yani ukisangine na mimi mwenyewe masuala yako mengine, majukumu mengine mimi nitakusaidia ili uone kama mimi niko sahihi kwa jambo hili na kiwanja hiki.
Ah, binafsi mimi eneo kwa kweli nimelipenda na kama ulivyoniambia kwamba eneo ni kubwa na kweli nimejionea, nimeridhika kwa kweli.
Yani hili eneo.
Mwezi wajificha nyuma ya mawingu, miti yatikisika kwa sauti nzito.
Hey. Mzee.
Sauti za sikika mbali gizani. Kibangwi.
Ibangwi, Ibangwi, nimeitikia wito wenu.
Mwezi wajificha nyuma ya mawingu, miti yatikisika kwa sauti nzito, njia yapotea ndani ya
Kijana.
Ndiyo mkuu.
ukungu,
Mbona umechelewesha maagizo yetu tuliokupa muda mrefu?
Njia yapotea ndani ya ukungu, woga wa usiku washika mioyo.
Ibangwi Itete, sauti ya amani yarindima pole pole usiku wa manane. Ibangwi Itete, mwangwi wa porini, ukipita wacha siri zisizojulikana. Kitikio Ibangwi Itete, sauti za sikika mbali gizani.
Mimi ngoja nikamtafutie msaada.
Ibangwi Itete,
Nani?
Moyo wadunda ndani ya kimya.
Mkuu, mambo hayajajiseti, lakini kuna waganga. Yule mganga wa kwanza tumemdhibiti, lakini kuna huyu kidogo anazo nguvu, lakini ninatarajia ndani ya siku hizi hizi mbili lazima kafara niwaletee.
Unajua nguvu zako za kwanza zilichukuliwa na yule mganga.
Ndiyo mkuu.
Nikaja nikakupa nguvu za pili bila ya kafara aina yoyote, na nilisema lazima ipatikane kafara hata ya mtoto ama mzee.
Kama nyama kula, mizimu itite, milango yafunguka. Uje kwa nia, uje na heshima, hapa ni Kilingeni, siri ya uzima na kifo.
Vijana, huyu aliyekimbia cha moto atakiona.
Uje na heshima, hapa ni Kilingeni, siri ya uzima na kifo.
Na ulisema itapatikana kwa haraka, mpaka leo unachelewesha. Tatizo ni nini?
Mkuu, kafara niliyopanga kutoa ni kafara ya mke wangu, na kwa namna nyingine nimejaribu, lakini kuna watu wanamsaidia.
Unajua huyo kwanza anizuie ni nani?
Ni mganga wa mwisho, ni mpya.
Huyo apotezwe na hiyo kafara ipatikane haraka kabla muda sio mwingi nguvu zako zitakwisha, na bila kafara utateseka.
Mkuu, nipe hizi siku mbili na kuhakikishia kafara itapatikana na huyo mganga nitamteketeza kwa mikono yangu.
Endapo itapofika siku ya tatu unaweza kupoteza hata uhai wako.
Nimekuelewa mkuu, niamini kwa siku hizi tatu nafikiri kila kitu kitaenda sawa kama ulivyoagiza.
Baada ya siku ya pili nitakuita. Nenda.
Haya, sasa mjomba, tangu nilivyokuambia swala la matatizo yako unielezea, nilikwambia uende kwa mtaalamu, hujanipa mrejesho wa huko kwa mtaalamu. Kwa naomba unielekeze maelekezo uliyopewa huko, niambie nijue nini kilichojiri.
Mjomba, kama ulivyonielekeza, mimi nimeenda kwa yule mtaalamu, nimefika kule kaniambia Kaniangalizia, akaniambia nirudi tarehe 1. Yaani mambo bado sio mazuri mjomba, na hata ukiangalia mume wangu sasa hivi maisha anayoishi ni magumu na amechizika. Yaani hata sielewi. Labda nikirudi mara ya pili atanisaidia.
Ndio, nashangaa umeniita. Na muda wa kikao si sasa hivi. Nafikiri leo tulikuwa tuna kikao usiku. Mbona ghafla?
Mkuu,
Ndio.
na habari za kusikitisha sana. Wakati tunarudi tumekutana na yule mganga akatushambulia na yule mwenzangu.
Ndio.
Kwa bahati mbaya mimi niliongezewa nguvu, maana nilikuwa na uwezo kidogo, lakini yule mwenzangu hakuwa na nguvu, kwa hiyo amezulika na yule mganga.
Nguvu ulizopewa ni nyingi. Kwa nini ukuweza kumsaidia mwenzio?
Mkuu, sawa, nguvu nilipewa, lakini cha kushangaza yule mganga nimekuta na nguvu tofauti na zile za mara ya kwanza. Kwa hiyo nimejaribu kupambana naye lakini nimeshindwa. Yaani ana nguvu zaidi ya mimi.
Yaani hata sielewi. Labda nikirudi mara ya pili atanisaidia.
Sawa, maelezo yako nimeelewa. Je, mganga huko amekwambia chanzo cha matatizo ni nini?
Yeye chanzo amesema kwamba mume wangu eneo alilonuaga ni ile eneo lilikuwa ni la matambiko, na shida ndio imeanzia hapo.
Aya, sawa mjomba, sasa itabidi kikubwa ufuate tu maelekezo ya mganga, kwa sababu matatizo na shida inapoingia inaingia kiurahisi, lakini kutoka shida inakuwa ngumu. Na tiba sio kama chumvi useme uweke tu mara imeshasikika na vitu vingine kama hivyo. Kwa subira inahitajika, shida haikimbiliki, shida inatatulika.
Huyu kanigusa pabaya. Kanigusa pabaya. Amediriki kuniulia kijana wangu. Kadiriki. Oh my God. Cha kufanya leo usiku, njoo na mwili wa mwenzako. Tule nyama yake kesho. Kesho ni siku ya mapambano. Lazima ajue sisi ni kina nani. Nataka tukamteketeze. Mwanzo ulimwonea huruma ukamwacha apumue, lakini sasa hivi nataka tummalize, kibidi na nyama yake na yetu tukimaliza tuile. Baada ya hapo na mimi nitakamilisha kafara, maana yake niliitwa na mkuu. Tukishamaliza mganga tunafata kafara.
Sawa.
Tukutane wai mapema.
Sawa.
Jitahidi utafute utatuzi, Mungu atawasaidia.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Nami navumilia.
Aya, basi sawa, wewe kaendelea na majukumu yako. Mimi nilikuita tu kwa sababu ya kutaka kujua tu kilichojiri huko. Wewe kaendelea na mambo yako, lakini kubwa subira inahitajika.
Sawa mjomba.
Haya, sawa.
Kijana,
Ndio mkuu.
najua tuna huzuni sana. Tumempoteza kijana kazi. Tumeshirikiana naye kwenye kazi nyingi sana, lakini ya Mungu ni mengi. Na kama unavyojua sisi wachawi waga hatuachaji.
Ndio.
Mwenzetu akifa tumepata nyama. Inabidi nyama yake ije. Ni muda wa nyama sasa. Japokuwa tuna huzuni, huzuni imetufaidisha. Inabidi tule nyama yake. Kijana, kula nyama. Kula nyama. Kijana, nyama yake ilikopo ni tamu kumbe.
Tamu sana, tamu sana.
Nyama ya kijana.
Sauti zasikika mbali
Nyama ya kijana. Ni tamu.
Bado ile kafara nyingine.
Ya kafara ya mke wangu.
Moyo wadunda ndani ya
Nyama.
Hakuna huruma kwenye kazi.
Hakuna huruma, kula nyama. Ibangwi, ibangwi.
Itete.
Ibangwi, ibangwi.
Itete.
Nikwambie kitu kimoja. Wamemuua ndugu yetu. Sisi tutafurahia. Inabidi sasa tunakula hii nyama. Lakini kesho ndo siku ya fainali yenyewe. Tunaenda kumteketeza yule mganga. Tunaenda kumuua. Mara kwanza mlimpa kama onyo, lakini sasa hivi nataka tukammalize.
Sawa.
Tule nyama. Kijana, muda wangu umeishia. Inabidi nikuache. Uendelee kula nyama. Mimi nimeridhika.
Mkuu ameniachia nyama zote hizi. Ngoja niondoke nazo nyumbani.
Kijana, mambo yako yamenyoka. Ninavyokuambia mambo yako yamenyoka. Kuna kitu nakiona. Hii ndiyo dawa yangu kweli niliyokupa na imefanya kazi. Kijana, hilo eneo halitouzwa.
Kijana wangu, ya jana tumekula nyama vya kutosha, tumeenjoy, tulikubaliana siku ya leo ni siku ya kwenda kumaliza kazi kwa yule mpumbavu.
Ni yule mganga?
Ndiyo, ni yule mganga. Katulia mwenzetu, leo ni zamu yake kwenda kummaliza.
Sawa sawa.
Ya, tusipoteze muda. Jana tuondoke.
Kiitikio Ibangwi Itete, sauti zasikika mbali.
Wewe ni nani ambaye unatuzuia njia yetu?
Ibangwi Itete, moyo wadunda ndani ya kimya. Mwezi wajificha nyuma ya mawingu, miti yatikisika kwa sauti nzito, njia yapotea ndani ya ukungu, woga wa usiku washika mioyo. Ibangwi Itete, sauti ya mbali yarindima polepole usiku wa manane. Ibangwi Itete, mwangwi wa porini, ukipita wacha siri zisizojulikana. Kiitikio Ibangwi Itete, sauti zasikika mbali gizani. Ibangwi Itete, moyo wadunda ndani ya kimya. Ibangwi Itete, sauti ya mbali yarindima polepole usiku wa manane. Ibangwi Itete, mwangwi wa porini, ukipita wacha siri zisizojulikana.
Kiitikio Ibangwi tete, sauti zasikika mbali gizani.